Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.
Huyu anaitwa Mange Njile Mwanabuke anasema vipi, mna malengo gani kwa sasa? Labda tuanze moja kwa moja na Tausi afu uingie mheshimiwa pale. First, wanasema ladies first, eh? Ah, okay. Twende Tausi, malengo yako.
Ah, sisi tuna malengo ya kufunga ndoa, lakini pia tuna malengo ya kufanya kazi pamoja, kwa sababu sisi wote ni wasanii na kazi zetu zinaingiliana.
Aha.
Naweza nikawa na movie, baby akaja kufanya, yeye ana nyimbo, mimi nikaenda kuimba, lakini pia nikacheza. Kwa hivyo
Umesema mna malengo ya kufunga ndoa. Ah, tuzungumzie hapo hapo, mimi nikiongezea swali langu pale. Kwa sasa hivi mnaishi pamoja?
Hapana, hatuishi pamoja,
Lakini nyie ni wachumba kwa sasa hivi.
ni wachumba ndio.
Aha.
Amigo ana mke mkubwa, kwa hiyo mpaka nitakapoolewa ndo nitakuwa mke mdogo na tutaishi pamoja.
Aha. Aha. Mtazamaji wa Kikangoni tayari amekujibu swali lako kwamba wana malengo ya kufunga ndoa, ijapo Amigo ana mke mkubwa na yeye atakuwa mke mdogo. Huyu anaitwa Reina anasema harusi lini?
Zote dua. Dua, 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 dua. Kila kitu kinawezekana kwa wakati inapofikia.
Huyu anaitwa Lenada anasema Tausi unaringa.
Si niko na baby najiamini. Kuna wengine wana ma Valentine mpaka sasa hivi.
Lenada, I hope umesikia jibu lako, amekwambia kwamba anaringa kwa sababu yupo na baby. Ehe. Jamani, ambao hawana baby unawashauri nini Tausi kabla tujaendelea mbele?
Ah. Watapata tu, kila kitu ni Mungu, kwa hiyo wawe wavumilivu. Ila usimchukue baby wako.
Mimi siwezi kuchukuliwa.
Tausi amezungumzia malengo yake. Hamisi Amini Prince, Amini Amigo pia uliuliziwa kuhusu malengo. Unaweza kuambia watazamaji kwamba ni malengo gani ulionayo wewe na kwa pia na Tausi?
Nachoamini katika siku zote kwenye mapenzi ya watu wawili, hakuna mtu ambaye ana malengo ya kwamba akasema mimi naachana naye. Lengo ni kwamba kila mmoja anatamani kudumu na mwenzie kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu ameuandika. Kwa hiyo lengo la sisi ni kwamba kufika target yetu, kama alivyosema bibi hapa kwamba lengo ni kufika ile target ambayo sisi tumeifikiria. Kwa hiyo inshallah mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua. Naweza nikasema malengo yangu hivi alafu kesho kasikia tayari unakuja kunizika. Kwa hiyo mimi namwachia Mwenyezi Mungu, lakini malengo yetu si tufikie target ambayo tumeitaka, kwamba tudumu na tufike na tufike na tufike na tufike zaidi na zaidi. Yeah.
Mtazamaji wa Kikangoni, hayo ndo malengo ambayo umeyasikia kutoka kwa Prince Amigo. Tukiendelea na maswali moja kwa moja, anaitwa Zubeda Maja anauliza, Tausi, kwa nini mume wa mtu usitafute wako mwenyewe?
Hey, jamani, hii ni riski kwa sababu wanawake tuko wengi kuliko wanaume, na mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa wake wanne. Eti baby.
Naam.
Lakini sisi tutaolewa wawili tu, hatutaki wengine.
Yeah, na mimi namsaidia kwenye hilo jibu. Ni kweli, unajua mimi mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo mimi naruhusiwa katika dini yangu kuoa wake wanne. Kwa hiyo yuko sahihi yeye kumpenda mume wa mtu.
Hatujasema uongeze wawili lakini.
Nimekwambia si tunabaki wawili tu ndo nyinyi tu, nimesema ndo basi.
Hapo sawa.
Kwa nini hutaki aongeze wawili wengine?
Sasa tushatosha.
Lakini yeye ndio mwenye maamuzi.
Sisi tushatosha. Mrefu yule pale, mfupi mimi hapa, nataka nani tena?
Kikangoni imedhaminiwa na Vodacom. Vodacom.
Pesa ni M-Pesa.